Jirani yako amani ya Bwana, mwambie hongera kwa kuvuka salama, mwambie hongera kwa kuvuka salama. Mungu wetu ni mwema, bado anatupenda. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi kabla tujaanza neno la mwaka huu, asante Yesu kwa sababu ya fadhili zako. Baba, ninakushukuru, uwe pamoja nami na hekima yako ikaniongoze kuyasema ya rohoni sawasawa na mapenzi yako. Amen. Haleluya. Kitabu cha Amos 3:7 anasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kumbe tunajifunza Mungu ana siri, lakini anasema hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake siri yake. Haleluya. Kila jambo lolote unaloliona ni lazima Mungu alifunue, liwekwe wazi. Nilipokuwa kwenye maombi nikiombea neno la mwaka, nilimuuliza Mungu maswali matatu. Nikamuuliza Mungu, nielekeze mwelekeo wa taifa na nielekeze watoto wako, kusudi lako likoje wakati huu. Na kwa shauku katika hali ya maombi ya kugua mbele zake, na Mungu akuficha. Kisha nilipokuwa nimelala usiku wa manane, wakaja wanyama wanne. Mnyama wa kwanza aliyokuja, wote walikuwa na sura, wa kwanza alikuwa kama twiga. Twiga ambapo alipokuja alikuwa anatambulisha taifa. Alizaa watoto. Alipozaa watoto, alafu wale watoto wakati wamekuwa wamesogea, akaja wale yule akakaa, watoto wengine wanyama wengine wakaanza kumlaumu. Akaanza kuona ulimwengu wa roho, ninaona kama simba wanalaumu wale watoto wa yule twiga. Lakini akatokea ndani ya bahari mnyama mwingine mfano wa chui aliyokuwa mkorofi, alikuwa anakwangua. Alipokuja akawakwangua watoto wa twiga, akawasukumia mbali kabisa na kutaka kuwaona. Lakini baada ya muda yule chui na yeye akazaa watoto wengi wengi wengi, alafu wale watoto kao wanaonekana katika maumbile bado ni wadogo wadogo, hawajakuwa. Lakini yule twiga watoto wake wakawasukuma mbali sana, mbali sana, wakawa wamenyongonyea, wamenyongonyea. Nikamuuliza Mungu, unasema na nini, kitu gani hiki? Ikaendelea baadaye wale watoto wa twiga wakamvamia wakamuua. Nikaona mfano wa samaki mkubwa aliyokuja, na nikamshika kwenye kinywa chake nikatoa, nikaonyeshwa namba 10 mwezi wa 10 mwaka jana. Wale watoto wa twiga wakawa wamekaa kikosi, wamemkalia, wakamuua yule twiga, wakamuua wale watoto wa chui, wakamuua yule chui. Walipomuua akatokea mnyama mwingine aliyokuwa mpole aina ya budi. Kuna nyama fulani aliyotokea katikati hapo, alikuwa ni mpole mpole, akawakusanya wale watoto wa twiga, akawakusanya. Alipowakusanya akawarudisha, wakakaa, wakaanza kufurahia. Sasa kumbuka, huyu twiga alipokufa aliacha watoto, lakini huyu chui ameacha watoto na yule twiga na watoto. Sasa yule twiga bado yupo na watoto wake wapo, lakini huyu chui kafa, kaacha watoto. Kanamuuliza Mungu, na uniambie kitu gani unachotaka kunifunua kwangu? Nikaonyeshwa taifa la Tanzania.
Nikamwambia Mungu ni nini? Baadaye nikaonyeshwa namba 2. Zile namba zikagawanyika. Namba 2 ikatoka namba 1. Nikaonesha. Roho Mtakatifu akaniambia mwaka huu kutatokea usaliti ndani ya nchi hii, kwa sababu wamekusanya watoto wa yule twiga, wametoka kule walikokuwa wametoka, wakaanza kuwapushi watoto wa huyu chui, na wale watoto wakaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. Alafu yule mnyama yule aliyokuwepo akaanza, na mwishoni kilichotokea, yule mnyama aliyokuwa mpole akachukua fimbo. Nikafunuliwa kitabu katika Isaya. Mungu akanisema na mimi katika Isaya kulithibitisha neno lake. Twende katika Isaya 3 kuanzia ule mstari 3, alafu naweza kutoa tafasiri ya hicho Mungu alichokuwa anakifunulia. Nilipoona mwezi wa 10 mwaka juzi kwamba ndio walikaa wale watoto wakamua yule twiga. Sasa Mungu akanifunulia neno hili. Nikajiuliza mara kadhaa, nikamwambia Mungu unasema nini? Mbona sielewi? Akasema hivi, mwaka huo. Naomba tusome mstari wa 4.
Isaya 3, yes, mstari wa 4 inasema, nami nitawapa watoto uganga sana.
3 mstari wa 4.
Inasema, nami nitawapa watoto kumiliki na watoto wachanga kuwatawala. Nao watu wataonewa, kila mtu na mwenziwe, na kila mtu na jirani yake. Mtoto atajivuna mbele ya mzee,
Mtoto atajivuna mbele ya mzee.
na mtu mnyonge mbele ya mtu mwenye heshima. Mtu atakapomshika ndugu yake ndani ya nyumba ya baba yake akisema, wewe una nguo, ututawale wewe, na mahali hapa palipobomoka pawe chini ya mkono wako.
Haleluya. Neno hili likathibitika, alafu ikaja mstari wa 12 chini. Akasema mstari wa 12, 3 hiyo 12.
Katika habari za watu wangu, watoto ndio wanaowanea
Katika habari za watu wangu, watoto ndio wanaowaonea.
na wanawake ndio wanaotawala. Enyi watu wangu, wakuongozao wakukosesha, waiharibu njia ya mapito yako. Bwana asimama ili atete, asimama ili awahukumu watu. Bwana ataingia katika kuwahukumu wazee na watu wake na wakuu wao.
Na wakuu wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili neno lina maana gani? Anasema watoto ndio wanaowatawala na watoto ndio wanaowaonea. Lakini amekuja 12 akasema katika habari za watu wangu, watoto ndio wanaowaonea, wanawake ndio wanaowatawala. Enyi watu wangu, wakuongozao ndio wakuharibuo njia ya mapito yako. Ikaishia hapo. Namba 2, itakuwa imebeba usaliti. Katika utawala kutatokea mfukano. Wale watoto wa twiga yule wa zamani watarudi kwenye kutawala, watawasukuma watoto wa chui, na hao watoto wa chui watakapowatimua watakuja kwa hasira, wataanza kushindana wenyewe kwa wenyewe, na ndipo watu watakapoanza kulalamika. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni maono niliyofunuliwa. Akaniambia mbili inagawanyika, imebeba ndani mwake usaliti. Bwana Yesu asifiwe. Maana viongozi wenyewe watapigana wakigombania madaraka, na mwishoni yule mtawala yule ndipo atakapokasirika, atachukua fimbo kuwacharaza, na ndipo atakapotumia hasira na atafanya maamuzi yasiyo sahihi. Atachukua fimbo kuwacharaza watoto wale wanyama wa twiga na wa chui, na hapo ndipo atapofanya maamuzi yasiyo sahihi. Haleluya. Hiyo ndio dalili. Mwaka huu taifa litakumbwa na hali ya njaa. Niliona Watu wakiomba chakula. Tuendelee kuliombea taifa mbele za Mungu. Nilipopelekwa kwenye namba 10 nikaoneshwa yule waliomuua yule aliacha kitu kisicho sahihi, yule mnyama ambaye alikuwa ni mfano wa chui aliyokuwa akiparuza akiwakwangua. Alipouawa aliuawa kwa uharibifu yule mnyama. Uharibifu kakumba taifa. Bwana Yesu asifiwe. Naenda katika hali hiyo katika kanisa. Mungu akanileta katika kitabu cha Malaki. Malaki akaniambia mambo haya machache. Wakati haya yakitokea ni haya. Bwana Yesu asifiwe. Bado lipo tumaini katika watoto wa Mungu. Sema amen. Malaki 3 mstari wa 13.
Inasema,
Mbingu na nchi, ninashuka ndani ya madhabahu hii nikileta watoto wako. Ewe Mungu, nenda ukaonekane katika maisha yao mwaka huu Bwana wa 2020, ambao umebeba makusudi yako na ukuu wako, umebeba matendo ya huruma na matendo. Asante kwa sababu ya rehema zako Bwana, asante kwa sababu ulitutetea katikati ya machafuko ya dunia. Bado Tanzania umeendelea kutuhifadhi, bado Tanzania umeendelea kutupenda. Baba, asante kwa familia hizi ulizonipa Bwana, mbele zao nisimame nama kama wakili na wakusanya kwako, tukiimba wimbo moja, Hosana juu mbinguni. Wewe mwana-kondoo ametukuka, mwana-kondoo ametukuka. Kwako tutakuja na kuimba mbele zako, mbele zako. Wewe ni wa pekee katikati ya magumu, bado umekuwa mwema. Katikati ya majanga umeendelea kututetea. Sante, sante Yesu, sante Roho Bwana, sante kwa ukuu wako. Endelea kuthibitisha, thibitisha kila mmoja Jehova. Thibitisha kanisa lako Tanzania. Thibitisha serikali ya Jamhuri Bwana. Thibitisha familia hizi. Geuka Bwana, watazame. Ni wengi mwaka huu wamelia. Ni wengi Baba wamelia, wamewapoteza wapendwa wao. Oh, taifa limeomboleza. Kila siku ilikuwa ni misiba. Tukumbuke tena. Tukumbuke tena. Tukumbuke Adonai, Adonai. Tukumbuke Mesia Andasota Lakadia. Kumbuka nilikaa kwako kwa uaminifu, sikuacha Baba. Naileta familia hii, naileta mama amepita kwenye magumu, amepita, lakini Bwana geuka naye mwaka huu. Lesa boka basaka. Njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana. Acha Baba akukumbuke. Yatosha, yatosha, yatosha. Nasikia niambie, amesikia machozi yako. Oh, uliwakumbuka wana Israeli walipokuwa nchi ya utumwa, kasema nimesikia kilio chao. Nani mbaya kulia Bwana? Nani mbaya kulia Bwana? Nani mbaya kulia Bwana? Sikia Bwana machozi haya Bwana. Baba sikia mfalme. Baba sikia Adonai. Sikia Adonai. Sikia familia hiyo. Sikia mama huyo. Sikia baba huyo. Sikia baba.
Yesu, Yesu, Ikibi tunafurahia Bwana. Alamashia. Asante Baba, asante Yawe. Yesu, tetee kanisa lako, tetea familia hiyo, watetee Bwana, wakumbuke. Nimekuwa mahali hapa Baba nikiomba, nimekuwa mahali hapa nikiomba, nasema wakumbuke. Najua, najua Yesu, Yesu Mesia, Yesu, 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 nakuita, nakuita. Yeah. Nasogea kwako, msalabani kwako, nasogea, sogea msalabani pake, sogea kwake, sogea kwake, sogelee yeye tu, sogelee yeye tu. Taifa la Tanzania, sogelee tu. Bila huyu Mungu hatuwezi, bila huyu hatuwezi. Taifa Baba hatuwezi, bila Mungu hatuwezi. Tunakuhitaji. Mimi nakuhitaji Bwana, mimi nakuhitaji Bwana, mimi nakuhitaji Bwana, mimi nakuhitaji Yesu, mimi nakuhitaji. Nageuka Bwana, acha. Yes, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba. Wacha kupiganie. Nasikia naniambia acha nikupiganie, mimi nitasimama upande wako. Oh! Utasimama Yawe, utasimama Baba, utasimama Yesu, utasimama Yesu, utasimama Yesu, utasimama Yesu, utasimama Yesu. Napeperusha bendera, napeperusha bendera, napeperusha bendera, bendera ya mbinguni Baba itapepea ndani ya taifa, ndani ya taifa, ndani ya taifa, ndani ya taifa. Yesu nakuinua, Yesu nakuinua, Yesu nakuinua, Yesu nakuinua, Yesu nakuinua, Yesu nakuinua. Yes. Uchungu wao unatawala Bwana, unatawala Yesu, unatawala Yesu, unatawala Yesu. Yeye ni mwaminifu, anasikia Israeli walipolia, Israeli walipolia, yeye alisikia, yeye alisikia akawatoa utumwani. Yeye alisikia akawatoa utumwani, akawatoa utumwani. Najua, namjua yeye, namjua. Barakoshitia andabasua yabakosatabada sheketia andalamasia labasokayanta. Baba, asante kwa uweza wako. Baba, asante kwa uweza wako. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakuinua. Baba, ninakuinua kwa neema yako pekee. Wanijua vyema Bwana,